Samia Suluhu. Umechokoza Wakenya tena? Umechokoza Wakenya tena?
Kenyan men. Madam Samia Suluhu, join Telegram. Just join Telegram if you want to see us naked. Of course, I'm not there, but if you want to see men of Kenya naked, join Telegram. Every time.
Mwanaharakati wa haki za kibinadamu kutoka Kenya, Mwabili Mwagodi amepotea ghafla akiwa nchini Tanzania. Je, ametekwa? Familia yake inasema kuna njama, lakini sasa Wakenya wamekasirika na ujumbe wao kwa Rais Samia Suluhu ni wa kutisha. Hii si stori ya kawaida kabisa. Tazama video hizi na usikilize kilio cha dada yake ambaye ni mwanahabari wa BBC. Mwabili Mwagodi ni mwanaharakati kutoka Kenya ambaye amekuwa akionekana sana kwenye mitandao ya kijamii akipinga mikakati ya Rais William Ruto hasa kuhusu kuchangisha pesa makanisani. Amekuwa pia mstari wa mbele kuwahamasisha Gen Z kuhoji mamlaka na kuzungumza waziwazi, lakini sasa amepotea. Dada yake Isabela Kituri ambaye ni mwanahabari wa BBC Swahili amesema kuwa alipoteza mawasiliano na Mwabili Jumatano usiku, simu yake ikawa haipatikani na hakuna anayejua alipo.
Sisi kama familia Mwabili Mwagodi tuna wasiwasi kwa jinsi na hali tulivyopata taarifa hizi hapo jana jioni kwamba hajulikani alipo, simu zake haziingii. Wednesday usiku wakidhania kuwa labda yuko kwake, maana anaishi katika eneo la hoteli anakofanya kazi, lakini kwa asubuhi hayupo, simu haziingii. Pia waliweza kupata mwenye bodaboda ambaye alimbeba mwendo wa saa 2 usiku hivi Wednesday, ambaye alisema walikutana na gari lililowazuia na wakampatia hela zake, wakamwambia nenda na usitazame nyuma, na hapo ndio mwisho Mwabili alionekana. So, wasiwasi wetu ni kwa ni kina nani hawa ambao walimchukua kati ya Cheka na Kigamboni, na mbona hadi sasa hajaonekana? Asalimishwe tu kwa kituo cha polisi, kwa mahakama, tujue kosa lake. Lakini masuala ya watoto kupotea tu hatujui waliko, si salama, sio njia kwa serikali ya Kenya na hata Tanzania pale walipopotea. Uliza Mama Samia, ni nini kinachoendelea? Kwa nini viongozi wetu mnaruhusu hali hizi jameni?
Baada ya taarifa hizo kusambaa, Wakenya mitandaoni hawakukaa kimya. Video ya kwanza ambayo imezua gumzo ni ya Mkenya mmoja akimuonya Rais Samia Suluhu.
Samia Suluhu. Umechokoza Wakenya tena? Umechokoza Wakenya tena? Umewasahau, si ndio? Haya, haya, haya. Chenye kitakupata utasema ile ingine ilikuwa mchezo. Saa hii watahack mpaka wahaki hiyo State House. Umeenda ukaabduct kijana Mkenya. Kijana anaitwa Mwabili. Haya. Haya. Mwabili Mwagodi amekuja huko, sijui amekuja ama mumemshikia wapi, mumemabduct. Omba Wakenya wasijue.
Lakini mambo yalizidi kupamba moto baada ya video nyingine kuibuka ambapo Mkenya mwingine alimkosoa vikali rais wa Tanzania na hata kuzungumzia uchaguzi wao wa mwezi Oktoba.
Madam Samia Suluhu, release Mwabili Mwagodi now. We understand you have a fetish for Kenyan men. I mean, of course, you have a fetish for Kenyan men. Madam Samia Suluhu, join Telegram. Just join Telegram if you want to see us naked. Of course, I'm not there, but if you want to see men of Kenya naked, join Telegram. Every time when an activist visits your country, they are abducted. Madam Samia Suluhu, first of all, your face looks like my ass. Yeah, in Kenya, we have the freedom of saying this. I know you can't believe. In Kenya, we are saying that your face looks like the ugliest ass. I know that. But listen to this, Madam Samia Suluhu. You will not continue like this. In October, we know there is elections in your country. And we will try as much as possible To deal with you in that election. Even if Kenyans will be required to vote, we will vote you out 100%. We will. I mean, we cannot live like this until we come to your country. We have been coming to your country for a long time. Yeah, we've been coming to Tanzania for a long time. There are Tanzanians here in Kenya who even live under the mercies of Kenyans. They live under the mercies of Kenyans. Huh. Release Mwabili Mwagodi now. If not today, tomorrow we are starting a campaign against you. Tunaweza achana na Ruto. Si Ruto ni Mkenya, wewe ni Mtanzania. We can deal with you first. We ni nani bana?
Kauli hizi zinaonyesha hasira na hofu ya Wakenya, lakini pia zinatoa ujumbe mzito wa mshikamano. Kwa nini Mtanzania alihusika kwenye sakata hili? Je, hii ni siasa ya ukanda au kuna ajenda kubwa ya kunyamazisha wapinzani wa kisiasa wa Kenya nje ya nchi? Familia ya Mwabili Mwagodi sasa inataka majibu kutoka kwa serikali zote mbili, ya Kenya na Tanzania. Wanataka jibu la Mwabili yuko wapi, kwa nini alikamatwa, na kama kweli alitekwa, ni nani aliyemteka? Kama ulivyosikia hapo mwanzo, dadake ambaye ni Isabela amesema walimpata dereva wa bodaboda ambaye alimpeleka Mwabili kutoka maeneo ya Cheka kuelekea Kigamboni, lakini kilichotokea baadaye ni fumbo. Familia inahofia kuwa Mwabili alitekwa na watu wasiojulikana. Kwa hiyo haki haipaswi kujadiliwa kulingana na mipaka ya nchi. Mwanadamu ni mwanadamu, iwe Kenya au Tanzania. Je, unadhani ni sahihi kwa mwanaharakati kupotea hivi tu? Niachie maoni yako kwenye comment section. Lakini zaidi ya hapo, tukumbuke hakuna haki bila sauti ya watu. E bwana, mimi naitwa Rich Mizuka kutoka MizukaMedia. Namba 1 ni mimi, namba 2 ni mimi, namba 3 ni mimi, 4 na 5 na waachia nyinyi hapo. E bwana, tukutane kwenye video ijayo.
Sisi kama familia Mwabili Mwagodi tuna wasiwasi kwa jinsi na hali tulivyopata taarifa hizi hapo jana jioni, kwamba hajulikani alipo, simu zake haziingii. Wednesday usiku wakidhania kuwa labda yuko kwake, maana anaishi katika eneo la hoteli anakofanya kazi, lakini kwa asubuhi hayupo, simu haziingii. Pia waliweza kupata mwenye bodaboda ambaye alimbeba mwendo wa saa 2 usiku hivi Wednesday, ambaye alisema walikutana na gari lililowazuia na wakampatia hela zake, wakamwambia nenda na usitazame nyuma, na hapo ndio mwisho Mwabili alionekana. So, wasiwasi wetu ni kwa ni kina nani hawa ambao walimchukua kati ya Cheka na Kigamboni, na mbona hadi sasa hajaonekana? Asalimishwe tu kwa kituo cha polisi, kwa mahakama, tujue kosa lake. Lakini masuala ya watoto kupotea tu hatujui waliko, si salama, sio njia kwa serikali ya Kenya na hata Tanzania pale walipopotea. Uliza Mama Samia, ni nini kinachoendelea? Kwa nini viongozi wetu mnaruhusu hali hizi jameni?